Zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa
Bwana. Inua sauti yako mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Oh, mahila silia na kama ya hila bisia teborobo aya kahala badusala badibidizaka ya uzahala badibidisalala au kupuhuza bitia makada. King of kings and Lord, Lord, we worship you, we give you glory. Thank you for this day. Today, Lord, we shall live to rejoice. We shall rejoice at the works of your hand. We shall rejoice, O God Almighty, for this is the day made. Oh, be glorified. Mahala balusa kama Yahusa halabadibidi Zakabalasada Zakabalakabala Yakababidia Bazada. Holy Lamb of God, how I praise you, I love you, King of glory. Ishakabahanda balusanama. You deserve all the glory. You deserve all the worship. Abika haso kupuhukata. I thank you for this day. I thank you, Lord, for your love. Thank you for your mercy, oh God. Thank you for another opportunity, Lord, to be alive, to make a difference. I pray your grace will be upon us, Lord God, to accomplish the same. In the mighty name of Jesus, I pray this day shall be great. We wrestle principality, we wrestle rulers. They shall weaken and replace have no power and more portion. Yes, I declare breakthrough our day. I declare breakthrough of our day. I declare breakthrough over this day. In the name of Jesus, I pray, King of Glory, and you shall doors, command them to swing open. Nothing will be shut in the name of Jesus. I bind every power, I destroy every scheme of the enemy. Nothing will materialize in the name of Jesus. I destroy every spell of the evil one that lead the prophetic word of victory over the air, Lord God. Every element shall carry grace of God Almighty, words of grace and victory. I command them to reject every spell of the enemy. I destroy every witch or wizard that will stand up materialize, but the perfect love God shall stand over this church, over my life, over every part under the anointing of my voice, over every part in this house. In the mighty name of Jesus, I will give you praise. I will give you honor. I will glorify your name. Extend your word of God to fulfill it. I pray, raise men and women, God Almighty's house for your service. I worship you. I give you honor. I pray for everybody. Let the none shall be weak. I give you glory, Lord. You are faithful. You are a mighty God. You never change. You reign on high. Oh, Mashaka Labadusa. Yakupa Sakamon, somebody pray the Spirit. Yakupa Saya Nagama. Ya Soleta ya Nagameda. Ya Kupo Sola Tandiama. Ya Zekepeletayana. Ya Kupoziana. I declare no power, Lord, shall eat any one of us. No power, Lord God, shall eat your work. In the mighty name of Jesus, I pray for his time over the spirit of men and women. I pray for awakening. King of glory, let there be none who shall slumber. Such a time, oh God, I destroy the spirit of blindness. I pray no awakening of God. In the name of Jesus, I pray strength, Lord God, to the people needs. In the mighty name of Jesus Christ, we desire more of you. I desire more of you, Lord. I desire more of you, King of glory. I thank you for ongoing mission. I pray for success. I pray keep us souls that shall remain. In the mighty name of Jesus, let your work, of God Almighty, prevail in Jesus' mighty name. I pray for grace to accomplish, grace to undertake the task, grace of God to finish well. I pray everybody shall pray for. They shall come to the house, nothing will be done by the enemy. I pray raise men for the task. In the name of Jesus, you are a faithful, you are mighty. I declare this church maker. I declare this service great. I declare God glory filled to capacity, grace out filled to Capacity. Kesha fill to capacity. I lose men away from all over. We shall cut in a mighty way. They shall gather here in a mighty way. They shall gather here in a mighty way. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, I love you, Lord. I glorify your name. Pray for the healing for those who be sick. I command every sick to die natural death. Let pain disappear. Let your people be raised of you. I thank you and I give you glory. I honor you, Master. Oh, Mashakala Malu Salama, Yasugula Tayadiga, Yauzakapia Dagadamaya, Yauzakula Bayade Kibeza Katia, Kaumolo Sola Badiga, Nayase Teka Pakada, Yakubola Tiaga. I declare this day, Lord, we shall profit. I declare this shall be great. Let all forces of darkness fall in the name of Jesus. I thank you and I give you glory. I say you want to pray. I come the power to transform lives, to change destinies in the name of Jesus. I will magnify your name. Be glorified forever. You are faithful and mighty God. You never change. I will love you. Oh my Father. Bwana ni asante. Unapendeza, hakuna aliye kama wewe. Utukuke milele uketie juu sana. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, tuaseme amen. Tuaseme amen.
Amen.
Watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee,
Wewe
ndiwe wa pekee,
wewe mkuu,
watenda maajabu,
wewe ndiwe wa pekee,
wewe ndiwe wa pekee. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. And God is able want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi kwa Bwana na tena. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfrey Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Tunashukuru Bwana kwa baraka wazazi. Na kwamba umefika, Bwana akubariki sana. Pigia Bwana makofi kwa huyu jirani, nenda mbali, hautazuilika kwa jina la Yesu Kristo. And before we sit, I want us to remind ourselves of the verse 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Glory to God. Naomba tuketi vizuri. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie kwaya makofi mazuri wa kimataifa, wanaenda mbali, hawatazuilika. Bwana ni asante. I want us to read the word of God, the book of Esther chapter 6. Esther chapter 6, verse 1 and 2. Now, on that night could not the king sleep, for he commanded to bring the book of records or chronicles, and they were read before king. And it was found written that Mordecai had told of Bigthana and Teresh, two of king's chamberlain, the keepers of the door, also to lay hands on the king Ahasuerus. Nipenda some Exodus chapter 34, verse 28. Exodus 34, verse 28. And he was there with the Lord 40 days and 40 nights, and he did neither eat bread nor drink water. And he wrote upon the tablet the words Of the covenant, that the Ten Commandments. Nisome andiko ya mwisho in Numbers chapter 13 verse 1. Hiyo ni ya mwisho, hapa ni second to the last. And the Lord spoke unto Moses, saying, Send thou men that they may search the land of Canaan, which I give unto the children of Israel, every man according to their fathers, every tribe of every tribe of their father shall you send a man, even every one ruler among them. Verse 25. And they returned from the searching of the land after 40 days. And Caleb said, verse 30, and Caleb stirred the people before Moses and said, Let us go up at once and possess of it, for we are well able to overcome it. Verse 31, but the men that went with him said, We are not able to go against the people, for they are stronger than we. Verse 2, and they brought the evil report of the land which they had searched unto the children of Israel, saying, The land which we have gone to search it. Verse 3, and we saw the giants, the people of Anak, which came of the giant, and we were in their own sight as grasshoppers, and so we were in our own sight. Verse chapter 14, verse 33. And your children shall wander in the wilderness 40 years, and bear your whoredom until your carcasses be wasted in the wilderness, after the number of days in which you searched the land, even 40 days, each day for a year shall you bear your iniquities, even 40 years, and you shall know my breach of promise. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Living under open heaven ndio imekuwa mada yetu. Angependa leo tuangalie mambo kadhaa kwamba ni mapenzi ya Mungu kila mmoja atembee aishi kwa mbingu ambazo zilizo wazi. Na kama ni mapenzi ya Mungu, kuna nafasi yangu na nafasi yako ya kuhakikisha unatembea kwa mbingu zilizo wazi. Mtu anaweza akajifungia mbingu zake. In fact, Mungu ameweka kwamba wewe usababishe mbingu zako ziwe wazi. Mara nyingi ni wewe, ni jukumu yako kuhakikisha mbingu ambazo unatembea za juu yake ama chini yake ziwazi. Na kwa hivyo hapa nimeanza kusoma maandiko moja ya Esteri sura ile mstari wa kwanza na wa pili, ili nikuonyeshe jambo ama njia moja ya kusababisha ama nikuonyeshe what happens ama kile kutendeka wakati umetembea kwa mbingu zilizo wazi. Maandiko yanasema kwamba usiku ule mfalme hakulala. Ni usiku upi? Ni usiku ambao Mordekai alikuwa amevaa mavazi ya magunia na kuomba. Ni usiku ambao Waisraeli walikuwa wamefunga na kuomba, wakasababisha mambo yatendeke katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ilikuwa inaashiria hatima yao, na kwa sababu ya kuchukua hatua ya kufunga na kuomba na kumlingana Mungu, kuomba kwa bidii, ikasababisha mbingu zifunguke. Na kwa hivyo wakati maombi yameombwa ya mwenye haki kwa bidii, maandiko inasema yanafaa sana, ikasababisha mfalme asipate usingizi. Nilikwambia maandiko kwamba maandiko inasema the heart of a king is in the hands of God, kwamba moyo wa mfalme uko mkononi mwa Bwana na huwa anamwelekeza vile maji kama mfereji wa maji. Na kwa hivyo usiku ule mfalme Bwana akamsababisha asipate usingizi.
Kwa sababu kuna jambo linafaa litendeke. Maandiko yanasema mfalme akasema vitabu viletwe, na kitabu kikaanza kusomwa, kitabu sema, sorry, cha rekodi, cha kumbukumbu, na ikaonekana it was found written. Sikia, that's very interesting. Very interesting. Nasema hivi, that night could not the king sleep. He commanded to bring the book, kitabu kimoja, of records of chronicles, ya rekodi za kumbukumbu, and they were read before the king, na zikasomwa rekodi ya kwanza, ya pili, zikiendelea. Maandiko yanasema it was found written. It was found written. That is the statement. Wakati vitabu, study this book of instruction until you find somewhere written. Hapo ambapo utapata pameandikwa, hapo ndio kuna muujiza wako.
Amen.
It was found written. Kumbe mahali ambapo ile andiko ndilo limebeba the life of Jews, ndio imebeba preservation, lakini it is written somewhere. Nimekuja kukuambia imeandikwa, muujiza wako umeandikwa mahali, search for it.
Amen.
Kuinuliwa kwako kumeandikwa mahali, na maandiko yanasema sababu alikuwa ameomba, it was found written, na mfalme akasema imetosha. Ni kama in God stuck, sababu amefika mahali ambapo kila anafaa afanye, mbingu inataka ifanye, amefika.
Amen.
Rekodi hazikuendelewa tena, akauliza swali. Mfalme akiuliza swali inamaanisha clarification. Akauliza huyu bwana alifanyiwa nini? Lakini angalia hapa, hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa Mordekai kutoka kukaa kwa gate mpaka kwa palace, the second in command, and he prospered. Aliinuliwa asirudi chini tena, aliinuliwa kabisa. Na mimi nasema hivi kwamba haya majira unaweza ukasababisha kuinuliwa kwako, na Bwana akikuinua akuinuaji urudi chini, anakuinua ukae juu milele na milele.
Amen.
Naomba hii 2026 Bwana atakuinua na atakuinua juu sana.
Amen.
Maandiko inasema hakika, ukisoma hiyo utapata hiyo ndio ilikuwa mwisho wake kukaa kwa geti, lakini ilipatikana kuna kitu alikuwa amefanya. Angalia hapa, alikuwa amefichua njama ya wawili ambao walikuwa wameamua kumuua, walikuwa wameghadhabika na walikuwa wameamua kumtenda mabaya yule mfalme, na mfalme ikawa ni majira yake ya kusababisha inuliwe, hivyo akaifanyika. Lakini nini kilisababisha haya mambo yote hasa? Ni sababu aliomba na waliomba kwa bidii. Ni sababu walikuwa wamepangiwa kuuliwa na wakamlingana, wakafunga na kuomba mpaka mbingu ikafunguka. Mbingu ikiwa imekufungikia, unaweza ukakaa kama watchman wakati Mungu amekuumba ufanyike president.
Amen.
Sababu walikaa kwa mbingu some closed mpaka wakati walisababisha ikafunguka by the reason of prayer and fasting, ndio hatima yake ikabadilika. Lakini angalia hapa, maandiko inatuambia hivi, inatuonyesha ama uwezo wa kufunga na kuomba. Wale watu wote ambao walitembea kwa mbingu zilizo wazi, watu wote ambao walitembea kwa ushindi, watu wote ambao tunasoma kwa maandiko walifanya mambo makuu, they were men of prayer and fasting. Tunaambiwa hapa Musa mwenyewe ambaye Mungu alimuongelesha face to face, tunaambiwa at one point alipanda mlimani ambao ni Exodus chapter 34 verse 28. Nasema, and there he was with the Lord 40 days 40 nights. He neither ate bread nor drank water, and he wrote upon the tablet the words of the covenant, the Ten Commandments. 40 days of prayer and fasting ni neno tu anaandika. He was with the Lord. Huyu ni Musa. Inakuonyesha watu wote, kama utatembea na Bwana, kama utatembea kwa mbingu zimefunguka, kama utaona ushindi. Prayer, maombi ni msingi, na moso prayer and fasting ndio ilisababisha Mordekai atoke kwa geti aingie kwa hatima yake. Ndio ilisababisha Esther apate kibali mbele za mfalme round 2. Hata mara ya kwanza round 2 in fact inatuonyesha kwamba alikuwa anafunga na akaomba, ndio alipata kibali. Na kwa hivyo anatuonyesha the siri ambayo ilimfanya akaingia ikulu.
Akaingia kwa kasri kama malkia. Lakini angalia hapa, nataka nimalizie mahali kuonyesha jambo. Maandiko inasema hivi, Hesabu 13 ama Numbers chapter 13 verse 1 nasema Bwana mwenyewe akaongea na Musa. Bwana mwenyewe akaongea na Musa, huyo ambaye tumeona alikuwa anafunga na kuomba. Mungu aongeleshaji watu ambao mbingu zao zimefungika. Na kwa hivyo sababu ana uwezo wa kusikia, ni mtu wa maombi, ni mtu wa kutembea na Bwana. Bwana akamuongelesha, akamwambia hivi kwamba send men, verse 2, send men that they may search the land of Canaan which I give unto you. Tuma watu wakapeleleze nchi niwapayo ama ninayowapa ya Kanaani. Kwa hivyo ni nini wanaenda kupeleleza? Hawaendi kupeleleza, wanaenda kupeleleza ile nchi wanapewa waione. Hawaendi wanaenda kuona ile nchi wanapewa kuipeleleza. Na sasa angalia hapa, maandiko inasema Mungu akamwambia kila mtu na kabila yake, kila kabila ikuwe represented. Sitaki tume watu watatu wa kabila moja. Kila kabila, kila mmoja ako na nafasi. There are 12 tribes. Na viongozi wakaitwa na Musa akawatuma sawasawa neno la Bwana. Lakini maandiko inasema waliporudi walirudisha ripoti mbaya. Wakasema tumeenda kweli, tumeona nchi lakini hatuwezi tukaenda. Wakati Caleb anasema we are well able, wengine wakasimama 10 wakasema we are not able go against. Wajua hiyo ni nini? Kila wameenda kupeleleza, wameona, wameangalia vitu ambavyo hawakufaa kuangalia. Wameona kile ambacho ni barrier, hawajaona kile Mungu amesema. Kwa hivyo wameongea, imani imeondoka, na bila imani haiwezekani mtu akampendeza Mungu. Na kwa hivyo Bwana akakasirika na lile jambo, kwa sababu alisema tulijiona kama mapanzi mbele za watu, na hivyo ndio tulionekana. Ndio nikakwambia as a man thinketh, jinsi unaona mambo ndivyo mtu anafanyika. Kwa hivyo kila mara tamani zaidi uone the positive, kila mara tamani zaidi uone ushindi, kila mara tamani zaidi kuona kitu ambacho si cha kinyume. Kwa maana kila mara hata mtu akipata the attitude ya kuona failure, inafungua mlango wa destruction kwa mtu kama huyo. And I will be showing you very briefly here. Maandiko inasema ile jambo limkasirisha Bwana. Na maandiko inatuonyesha hivi kwamba in fact maandiko inatuambia walipoanza safari walichukua siku 40 kwenda kufika kupeleleza nchi, kila kitu 40 days. Kwa hivyo 40 days, sorry, verse 13, chapter 13 verse 25 inasema and they returned from searching the land after 40 days. Kwa hivyo wakati wameanza safari, wameenda, wamefika, wamepeleleza nchi, wamerudi, wamefika 40 days. Hiyo ni kukuambia hivi, ile safari ilikuwa ya less than 40 days. Hata kwenda peke yake, hata kama ingekuwa kwenda ni 20 days na kurudi 20 days bila kupeleleza, hizo ni 40 days. Na kwa hivyo hata kama utasema walipeleleza siku moja, of which hawanajua hawakupeleleza siku moja ama siku mbili, utapata kwenda ilikuwa less than 2 weeks, 3 weeks I mean. Kwa hivyo ilikuwa ni mahali karibu sana, mahali ambapo walienda kwa weeks, hata si wiki tatu, wiki mbili na estimate. Lakini maandiko inasema sababu ya kukosa imani, Bwana anasema hivi chapter 14 verse 34, anaongea kitu ambacho ni laana. Angalia hapa maandiko inasema, na huo nakwambia ukweli kwamba mtu akikosa baraka anapokea the opposite, lakini Mungu ndiye ametupea, ni mtu anajipokelezea. Hakuna mtu analazimisha mtu. Wengine ni mind zetu zinatuingiza. Na angalia hapa, hawa watu ambao Bwana aliwatuma, waliporudi na kurudisha ripoti mbaya. Before niendelee mbali, angalia Deuteronomy chapter 28. Inasema, if you shall diligently obey and hearken to the voice of God, all these blessings shall come upon you and overtake you. Na unaanza kuziona pale, utabarikiwa mjini na vijijini, uzao wako utabarikiwa, your knitting purse shall be blessed. Na kisha inasema hizi laana zote zitawafuata kama mtasikia neno la Bwana. Kwa lugha nyingine, katika zile laana inaongelelea mbingu ambayo imefungika. Mtu ambaye amtii Bwana anatembea kwa mbingu imefungika. In fact, kuna basi inasema hata mvua yenu itakuwa unga. Hiyo ni closed heaven, kwamba Mungu hatanyesha mvua sababu mbingu zitakuwa zimefungika. Na anasema watakimbia maadui zao. Hiyo ni kazi kama hawatatii neno la Bwana. Na angalia hapa, Mungu anasema hivi kwamba hata asemi ile laana anasema hapa kwa hawa watu, sababu wamekosa imani, wamekataa kumtii, hata hawaambii watakimbia adui zao. Anasema after the number of days which thou hast searched the land 40 days and 40 nights. Sorry. Anasema, actually, let me read it well. Chapter 14 verse 33 inasema, and your children shall wander in the wilderness, kwamba watakaa kwa jangwa. Na anasema muda wa miaka 40, na anasema watachukua mzigo wa washerati wenu, hata mzigo wenu anasema itakapoiangamia, watakapoiangamia jangwani. Anasema their carcasses, in other words, nilikuwa natafuta Kiswahili nzuri lakini hainipei. Lakini Kizungu inasema hata wataangamia kwa jangwa. Anasema their carcasses shall scatter in the wilderness. Na anasema after the number of days which you search the land, even 40 days, each day for a year shall you bear the iniquity, even 40 years, and you shall know that my breach of promise. Anasema jinsi mlienda kupeleleza nchi kwa siku 40 na badala muone hawaambii. Sikia, umeona hii statement ya kwanza, Mungu anasema waende wapeleleze nchi ni wapayo, si waone kama nitawapea ama sitawapea. Ni wapayo, which I have already given, ama ambao ninawapea. Yaani mtu amekwambia njoo uangalie kitu ninakupea. Hawaambii mnapewa na maadui, ni mimi, nchi yote ni yangu, mimi ndiye nawapea, enda upeleleze muione. Lakini wakiona Mungu awaambii muone ile nchi ambayo mtaenda kupigania mpokee. Ni wapae, ni mimi nawapea, ni yangu. Lakini they missed the statement. Wakaona kile ambacho sicho wameenda kupeleleza, na kwa hivyo wakaleta ripoti tofauti. Na ile jambo ikamkasirisha Bwana, akawaambia 40 days, kila siku itakuwa mwaka. Hiyo ni laana, na kuombea isiwe kuwa na nafasi yako. Na it is unfortunate, waumini wengi wameangukia pale. Unapata kile kitu ambacho mtu ambaye ametanishwa na Bwana anafaa aifanye kwa siku moja, mwaka mzima ndicho amefanya. Au does that happen? Mwaka wote umeisha na mtu hana kitu ya kuonyesha achievement. Kile anaonyesha ni madeni yameongezeka. Hiyo si progress. Na si madeni ya kusema nimechukua hatua, at least nalipia kitu ambacho nakiona. Unakuwa ni deni ambao karibu mwaka wote, praise God. Ama mwaka yote, the only achievement mtu anaweza onyesha ni stuli ya 1000. Hiyo si kitu unaweza ukafanya siku moja. Inaweza isionekane kama whether it makes sense, lakini imekuja kuonyesha it is a wake up.
Kwamba kila wakati tamani zaidi, usitembee kwa laana, usitembee, utembee kwa mbingu iliyo wazi, uone mshindi wa Bwana, uone Mungu akikusaidia kila siku. Mafuta ya Bwana itembee juu yako. Lakini itatembeaje kama mpendwa analala wakati wa kuamka? Itatendekanje kama bado tuko wazembe, watu wangu? Itatendekanje kama wakati wa maombi, wakati the heathens wenye hawamjui Mungu wako mbio, lakini wale ambao wanamjua Mungu wako na kiburi. God resists the proud. Kiburi, hata kutoomba, kutopeana siku mbele za Bwana, it's a kind of pride. Lakini angalia hapa, anawaambia 40 years, kila mwaka siku moja. In other words, kile ambacho unaweza ukafanya siku moja utakuwa unakifanya kwa mwaka. Sakasi. Sakasi. Nini? Si Mungu amewalaani. Aliwaambia, he had warned them before kwamba kama mtatii sheria ya Deuteronomy 28, hizi baraka zote zitawafuata. Lakini anawaambia kama hamtatii, then wanajua the package to receive. So ni wao, na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa ni sisi. Mtu anaangalia mimi nitachukua nini, sawa sawa na uamuzi wa mtu. Ndio nimekuja kuambia hakikisha nia yako iko sawa kila mara, ni renew your mind, ufikirie na uone kama Mungu kila wakati. Don't join hata watu wengine ambao watasimama wakuwa na maono ambao si ya Mungu, wanaitwa they are Korah. Sisi sons of Korah. Watakuingiza kwa njia ambayo si ya Mungu. Fear the Lord. Jisomee neno na utafakari na utembee na neno. Usijoin the 10 ambao wanasababisha wengine wakae kwa jangwa. Be a Caleb and Joshua. Amen.
Amen.
Joshua na Caleb wako na different spirit. Anaona kile ambacho Mungu anaona. Anaona kile ambacho mtumishi wa Bwana amesema. Anaona kile ambacho, lakini the 10 hawaoni kile Mungu anasema, hawana uwezo wa kusikia kutoka kwa Mungu na ule mwelekeo ambao nabii amesema, sababu hawana that spirit. Hawezi wanashindwa hata the simple assignment inawashinda. Waende upeleleze nchi, tuletee report. Even you are not allowed to comment. Tuletee report, tuambie nchi iko hivi na hivi. Wajua hata kama wangesema tumeona nchi matunda ni mazuri, na ile nchi iko na giants. Report as you, hajaambiwa advice, hajaambiwa tuletee report vile nchi iko, kama watu wako pale wako vipi, full stop. Lakini ameenda extra mile, ameconclude kwamba kwa akili zetu tulishindwa. Ameenda beyond ya kile ambacho alikuwa ameenda kufanya. Hajaelewa mipaka yake, na hivyo ikawasababisha waingie kwa laana na wengine ambao hata hawako wana hatia, sababu walifungua moyo wao ukapandwa kile ambacho si pando la Mungu. Mungu akawaambia na nyinyi sababu pia, angalia hapa, kila wakati mtu akishirikiana na watu ambao ama kile ambacho si cha Mungu, huwa hakuna nafasi ya kusema si mimi, si mimi. Wote wanapokea kile ambacho kinatoka pale. Au wengine they suffered, si kwa sababu wao, ni kwa sababu mioyo yao ilifunguka na wakaamini the report. Lakini wale ambao walikatana na report kama Caleb na Joshua waliingia kwa ile nchi ya ahadi. Sasa nataka nikuonyeshe jambo kwamba watu wakitembea kwa mbingu ambazo zilizo wazi, mtu na hiyo ndio tamanio lako. Nimekuonyesha number 1, you can cause it. Ni wewe unasababisha. Ukiona unamwendea Bwana kwa kufunga na kuomba, ni majira ya kujinyenyekeza mbele za Bwana, kutafuta uso wake na kurepent, na unahakikisha umeinuka. You rise and puff any curse, unakaa kwa baraka. Na ukijua hivyo kila siku, kila wakati, Unaamka kubariki siku yako, unaweka mikakati kwamba utazuilika, na unamwambia Bwana, hata kama hali ikoaje, I know you are one, najua the promise, you are with me, I will conquer. Usiwe ona at any given time uone ukuta. Ukiona ukuta, mwendee Bwana, mwambie hata kama mambo yako vipi, unajisemea imani. Imani kila siku, amka na imani kubwa kila siku, amka na matumaini kila siku, kuwa na ujasiri, the confidence. Kwa maana inasema do not cast away your confidence has a great reward. Bwana asifiwe sana. Tusimame kwa miguu yetu. Taka uinue mikono yako umwambie Bwana akusaidie. Usiwahi tembea kwa mbingu ambazo zimefunyika. Akusaidie hata usiunganike na watu ambao si wa Mungu. Maandiko inasema amebarikiwa mtu ambaye who stands not in the council of ungodly. Inua sauti yako ujiombe, umwambie Bwana akusaidie hata utasimama kwa wale ambao si wenye haki, si wetu wa Mungu. Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo ukatutie nguvu mpya, ukanisaidia that I will never stand in the council, I will not walk in the counsel of ungodly. That Lord God Almighty, we shall walk under your anointing and grace. In the mighty name of Jesus, I pray for empowerment of God. I pray for everybody in this house. King of kings and Lord of lords, help them, oh God. Help us that we may walk under open heaven. I thank you if you heard us. Bless each one of us. And Lord God, stir the spirit of men and women for your service. I thank you and I give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Naweza ukaketi, naomba uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama walipa na pesa 99 10 70 ndio paybill, account to A Nyali West. Kama uko na fungu la kumi, sisi wote Yesu Kristo. Bariki kila mmoja wetu, bariki matoleo yetu, upanue mipaka yetu na utukufu wote ukakurudie. Naomba Bwana siku ya leo ikawa baraka kwa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana naye Bwana akubariki. Simama kwa miguu yetu. Ni kwamba tuko na outreach naendelea na kushawishi tunamalizia leo, usikose nafasi na utaona baraka za Bwana kwa maisha yako. Namba 2, tuko na kesha hapa, usilale. Usilale, wakati unalala kuna hatima yako kubwa ambayo inahitaji maombi yako. Watoto wako wanakutegemea. So njoo hapa tumuombe Bwana, naye Bwana atafungua milango mikubwa. Amen. Haleluya. Na Mungu atakutenda wema. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naomba jinsi watu wako wamekuheshimu wakaheshimike. Na naomba malaika ambao ulinda nyumba akatulinde tukitoka nje, si ametuleta tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.